Nidhamu na uwezo katika usimamizi mzuri huweza kumpandisha mtu daraja na viwango. Unataka kwenda viwango vya juu? Unataka kwenda viwango vya juu? Unataka kwenda daraja la juu? Jibidishe, kuza uwezo wako katika nidhamu ya mipango na usimamizi. Simamia mambo yako vizuri, simamia na mambo ya wengine vizuri. Kuza uwezo wako. Ukipewa kazi fanya kwa bidii, ifanye kwa nguvu, usifanye kwa kulipua lipua, kwa sababu kazi zako ndio zitakupa kibali. Kwa kweli huyu ni chapakazi, huyu hafanyi kazi kwa ulegevu. Uwezo wako, la pili, uwezo wako katika mipango mizuri unaweza kukupandisha kipato chako pia. Noa makali, noa makali yako. Ukipewa kufanya kitu, kifanye kwa ubora, usilipue lipue. Ubora ndio unatengeneza kibali.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Ukiwa na ujuzi na mipango mizuri unaweza ukaaminiwa katika mambo ambayo hata hujayasomea. Unaweza ukawapita wakongwe waliojulikana kwamba fulani na fulani huyu ana miaka mingi hapa ndo walianzisha. Ukiwa na ujuzi wa kusimamia mipango unaweza ukafanya kazi nyingi hata kubwa, hata ambazo hujazisomea. Mstari wa 41 nimesoma pale, Farao anamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Na jambo la tatu katika yale mambo matano, jambo la tatu, nidhamu na uwezo katika kusimamizi. Nidhamu na uwezo katika usimamizi mzuri huweza kumpandisha mtu daraja na viwango. Unataka kwenda viwango vya juu? Unataka kwenda viwango vya juu? Unataka kwenda daraja la juu? Jibidishe, kuza uwezo wako katika nidhamu ya mipango na usimamizi. Simamia mambo yako vizuri, simamia na mambo ya wengine vizuri. Mstari 42, Mwanzo 41. Farao akavua pete ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu. Akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu mkononi mwake. Akampandisha gari lake la pili, yani the next expensive car, baada ya gari la kwanza la thamani linalofuata kwa ubora ilikuwa ni gari la Yusufu, ndo aliopewa gari lake la pili alilokuwa nalo. Na watu wote wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Huyu akawekwa juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi ya Misri. Kwa hiyo nimezungumza, nimesema la kwanza, uwezo wako katika mipango utakupa kazi na kibali usichostahili. Uwezo wako katika kazi na mipango utakupa kazi usiyostahili. Maandiko yanasema mfalme akavua pete yake ya mamlaka akamvalisha Yusufu, ambaye hakustahili, mtumwa tu huyu, mkimbizi tu. Leo hii anavalishwaje pete na mfalme? Alikuwa na uwezo na mipango. Kuza uwezo wako. Ukipewa kazi fanya kwa bidii, ifanye kwa nguvu, usifanye kwa kulipua lipua, Kwa sababu kazi zako ndio zitakupa kibali. Kwa kweli huyu ni chapakazi. Huyu hafanyi kazi kwa ulegevu. Uwezo wako, la pili, uwezo wako katika mipango mizuri unaweza kukupandisha kipato chako pia. Ukifanya kazi vizuri, ukaisimamia vizuri, na kipato kinapanda. Utaanza kuitiwa kazi zingine zingine huku na kule, kwa sababu wanajua una uwezo mzuri. Kama ni kwenye kupamba, pamba vizuri. Make it excellent. Yaani usipambe tu ili mradi wakupe chako uondoke. Pamba katika ubora, excellence. Mpaka mtu akija pale aseme, jamani, nani aliyepamba hapa? Nani aliyetengeneza hiki? Nani aliyesafisha hapa? Nani aliyeshona hivi vitambaa? Nani aliyefanya hivi? Fanya with excellence. Fanya kwa ubora, ndio unakupa kibali, ndio unakupa kazi zingine, ndio unakutambulisha kwenye nyanza za juu zaidi. Ubora. Usifanye bora liende tu upate chako, unaharibu kilicho mbele yako, utaitiwa kazi. Kuna wengine waliwahi pamba mara moja tu, hawajawahi kuitwa kupamba tena. Fanya kazi vizuri, mialiko utapata. Unajua wafanya biashara wanaotafuta mialiko sana, wanaotafuta biashara sana, kazi zao sio nzuri. Kweli si kweli? Semeni ukweli. Kweli si kweli? Kwa sababu Waswahili wanamsema, unasemaje? Kizuri chajiuza, kibaya ukiona kinatembezwa sana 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 sana, hamna kitu. Kwa sababu kitu kizuri kinagombaniwa. Kitu kizuri hakitembezwi, hakigongi gongi hodi. Napataga hodi nyingi, napataga simu nyingi sana za watumishi wanaoniomba kuja kuhudumu. Mchungaji, nipangie basi nije nihubiri siku moja, nije nihubiri siku moja, nije nihubiri siku moja. Mimi kwangu naamini mtu yote anayeomba kuhubiri hana kiwango. Mtu yote anayeomba madhabahu hana kiwango. Yaani kuna ukimya mwingi kiasi kwamba sasa nitahubiri lini? Sipati mwaliko wowote. Lakini mwenye kiwango yeye ndo anatafutwa. Mwenye kiwango ratiba yake imejaa. Yaani kila ukimgusa hapa nakwambia hii tayari ishachukuliwa. Kila ukimgusa hapa hii ishachukuliwa. Kila ukimgusa hapa hii ishachukuliwa. Tarehe 14 siku ya Valentine nilikuwa nimepigiwa simu na watu wananiomba njoo fanya semina huku, njoo fanya semina huku. Akanipigia mmoja, nikaangalia, nikasema ingawa nitakuwa Bagamoyo, nitakaa Bagamoyo kwa sababu kule shughuli ni jioni, mimi nasimama karibu saa 2:30. Nitaondoka Bagamoyo saa 10 kwenda kwenye shughuli. Sasa niliitwa tarehe 14. Nikamwambia yule mtu basi nikajipanga nitachomoka kule nitaenda. Na tena huwa sisemi kwamba basi nitakuja, kwa hiyo nikishakuja nafundisha, nikishamaliza kufundisha basi ndio unanipa bahasha yangu naondoka. Mimi sifanyagi hivyo. Mimi nakwambia uko tayari kabla sijaiandika kwenye diary 0713 18 39 39. Nione message kwanza hapo. Nione imethibitishwa. Nikiona imethibitishwa naambia haya, tarehe ngapi umesema? 14. Saa ngapi? Saa fulani. Ndio naichukua naingiza kwenye diary yangu naiweka. Na nikishaiweka nafunga. Sasa mwingine hawezi. Baada ya hii kazi moja niliyokuwa nimeitiwa kuifanya, walikuja watu 13. Yaani vikundi tofauti tofauti, 13, na wote wanaitaka siku hiyo hiyo ambayo tayari nishalipiwa. Kila wote nawaambia jamani, I'm sorry. It's taken, it's taken. Imechukuliwa, imechukuliwa. Mchungaji, kuna wengine ni watu wangu wa karibu kabisa, bwana mchungaji wapige chini hao. Bwana mchungaji wapige chini hao, tuchukue sisi.
Sisi watu wako wa karibu achana nao. Naambia nikishaweka huo mkataba hapo sibadilishi. Lakini ikafika tarehe 13 nikapigiwa simu, kesho sijui kuna nini kimeingiliana, sijui kuna nini, yani sasa kwa ile shughuli haitawezekana tena. Kasema haleluya. Kwa hiyo Bagamoyo siondoki. Kwa hiyo sikuondoka Bagamoyo, lakini mzigo haukutoka huko. Mzigo ukishaingia huko au haurudi tena. Lakini nilikataa mialiko 14, 13. Kwa sababu tayari nilikuwa nishapata mwaliko. Hauna haja ya kujitafutiza. Ni kunoa kisu chako. Ni kunoa makali ya kisu chako. Basi. Alafu mwingine anakuambia, unaambia, mimi ndo njoo kwenye event yangu sio bei gani? Wewe acha wizi, acha wizi, acha wizi, acha wizi. Mwambia haya. Baada ya dakika mitatu anarudi, basi mchungaji tumeona tu hivyo hivyo tutafanya, njoo. Noa makali. Noa makali yako. Ukipewa kufanya kitu, kifanye kwa ubora. Usilipue lipue. Ubora ndio unatengeneza kibali. Kwamba kazi ya fulani akikutengenezea gari, akikupambia, akikusafishia, akikufanyia nini, yani inatoka kazi iliyo imara. Hao watu huyo mmoja utakayemfanyia kazi nzuri, ataenda atawaambia na wengine na wengine na wengine na wengine. Lakini ubaya ni kwamba ukimharibia mmoja, umewaharibia wote.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.